Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Heri kwako ya Karima, nchi yetu Zanzibar iwe salama, amani yetu izidi simama, kwa baraka za Mtume wetu Hashima.
Namna ya uwezo wa vijana wetu na vipaji, kwa kweli mashallah, Mwenyezi Mungu awazaidishie. Lakini naelewa hili wameandaliwa hawa vijana, haikuja kwa bahati mbaya, ni maandalizi mazuri wa mashehe wetu, walimu wetu na wazazi wenzetu kwa kushirikiana pamoja kukamilisha jambo hili. Matayarisho ni mazuri, na mimi naendelea kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa nguvu ili tuweze kuyafanya haya mazuri na vijana wetu hawa waweze kuijua dini yetu na waweze kuiendeleza hata sisi tukiondoka. Na kuombeni sana tuendelee kudumisha amani iliyopo ndani ya nchi yetu. Hawa vijana wadogo hawa wanahitaji sana kuendelea kufaidi nchi yao, na wao wafike umri kama wetu na zaidi. Tukiwa na amani, waendelee kufanya mazuri, lakini waendelee kunufaika na yale mazuri ambayo yanafanywa na viongozi wetu. Tukiipoteza amani, umma huu wote unakwenda wapi? Tutapoteza rasilimali kubwa sana, nguvu kazi kubwa sana itapotea. Na mimi nawashauri sana kwa nia njema kabisa. Ukisema hayo wanasema siasa. Hii si siasa. Tutunze amani yetu. Tukisema haya wanasema nyinyi kwa sababu mko madarakani. Hata wasio madarakani, amani ni ya watu wote. Wajibu wetu kama viongozi wa serikali tuhakikishe tunaidumisha amani ya nchi yetu. Takushangaa sana kiongozi ambaye unawategemea sana watu hao, halafu unahamasisha vurugu, unahamasisha watu wapigane, unahamasisha kuvunja sheria. Hivi vitu vya ajabu sana. Hivi afanye mtu ambaye ni mwendawazimu, sio mtu mwenye akili yake timamu. Ndugu zangu wa Pemba, naomba nilitamke hili neno. Ndugu zangu wa Pemba wenzangu, nami natoka huku, tusikubali kutumika vibaya kwa maslahi ya watu wachache.
Mtume katufundisha tuwe wamoja, ndiyo namna kama hii. Mtume katufundisha tupendane, ndiyo namna kama hii. Mtume katufunza tuheshimiane. Mtume katufunza watu waungane, ndiyo maisha yetu aliyotufundisha Mtume namna kama hii. Sisi ofisi ya Mufti tutaendelea kuratibu na kusimamia shughuli hizi za kidini ili ziweze kufanyika katika misingi iliyokuwa mizuri.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.